Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena jioni ya leo. Katika muda wa siku 6 umekuwa pamoja nasi, na sasa tunapokwenda kuanza masaa matakatifu, tunaalika uwepo wako tena. Baraka zinazoambatana na Sabato zikamiminike katika maisha na familia ya kila mmoja aliyewakilishwa hapa. Tumie mtumishi wako anaponena neno hili jioni ya leo, likalete mwanzo mpya wa kumbukumbu njema katika makambi haya, na tunaomba haya katika jina lako Yesu, amina. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Nini kipya? Mwanakondoo ameshinda. Natumia salamu nyingi nyingi hivi kwa sababu kuna wengine wasiposikia salamu fulani wanahisi kama bado hawako kwenye ibada. Lakini yote ni kwa utukufu wa Mungu. Ninawakaribisha katika somo la jioni ya leo. Namshukuru Mungu kwamba tumeendelea kubarikiwa na juma hili zuri la makambi, na imempendeza Mungu kwamba katika jioni hii pia nisimame kuleta somo hili kwa ajili ya ufunguzi wa Sabato. Niwakaribishe katika maandiko matakatifu. Kama una Biblia yako, fungua nami katika kitabu cha Mathayo sura ya 17. Mathayo sura ya 17. Kama umefika sema amina. Kama hujafika bado sema amna. Jamani, amina. Hapo ndipo somo letu litakuwa limejengwa, na kichwa cha somo kinasema Mlimani na Yesu. Basi tuombe. Tunasema asante kwa sababu, tunasema Yesu asante kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu sana hata kama sisi sio waaminifu. Na tunapotamani tusikie maneno yako, tunaalika uwepo wa Roho wako mwema akae pamoja nasi. Yeye awezaye kusadikisha na kufundisha, tunamhitaji sasa. Niombe katika jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 17, nikianzia na mstari ule wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Biblia inatuambia kwamba baada ya siku kadhaa Yesu anawatwaa baadhi ya wanafunzi, Petro pamoja na Yakobo pamoja na Yohana. Yesu anawaacha makutano, anawaacha wanafunzi wengine, anawatwaa hawa baadhi, anapanda nao juu ya mlima. Hakuondoka na wote, aliwatwaa hawa watatu. Kwa hiyo kumbe kuna wakati Yesu anateua baadhi ya watu wa kupanda nao katika mlima. Na ukisoma katika Biblia, unajua Biblia wakati fulani inatumia lugha ya picha. Inatumia lugha ya picha kwa sehemu kubwa sana ya maandiko matakatifu. Biblia kuna mahali inapozungumzia habari za miti inaweza ikaashiria au ikamaanisha watu. Sehemu nyingine Biblia inaweza ikatumia neno mlima ikamaanisha mahali penye usalama na amani, au wakati fulani ikamaanisha kikwazo kikubwa.
Mahali fulani Biblia inapotamka maji inaweza ikamaanisha uwepo wa Mungu, au wakati mwingine ikamaanisha hali mbaya au gharika. Kuna sehemu nyingine Biblia inaweza kutumia mchanga kumaanisha uwepo wa watu wengi au makutano. Wakati mwingine Biblia inatumia moto kumaanisha maangamizi, au wakati mwingine inatumia moto kumaanisha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inapozungumza ya kwamba Yesu akawachukua Petro, Yakobo pamoja na Yohana akapanda nao katika mlima, ninapotafakari na kutazama maana yake, ninaona kwamba Yesu anawachukua Yakobo na Yohana anawapandisha katika vilele vya juu kabisa vya mlima. Hakuwachukua wanafunzi wote, aliwachukua wanafunzi baadhi. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba kuna wakati mwingine Yesu anateua watu wa kupanda nao katika mlima. Inawezekana ni mlima wa changamoto fulani au mlima mahali penye salama na amani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukajiona wewe peke yako unapitia katika kipindi kigumu cha mlima mzito. Na wengine wanapopitia katika kipindi kigumu wanajifananisha na wengine kwamba mbona mshiriki fulani niliongoka naye lakini hapitii hivi, ni mimi peke yangu ndio ninapitia. Mbona changamoto hii ya ugonjwa kanisa zima ni mimi tu kila siku ninaandamwa na magonjwa. Mbona jambo hili gumu kila siku ni mimi peke yangu ndiye ninayepitia katika jambo hili gumu. Sikiliza, Yesu aliteua wanafunzi baadhi, hakwenda na wanafunzi wote. Kwa hiyo unapopitia katika hali yoyote, iwe nzuri au iwe mbaya, usifananishe jambo lako na mtu mwingine anapitia kitu gani, bali angalia, je, upo katika mikono salama ya Kristo peke yake? Maana Yesu hakwenda na wanafunzi wote. Kwa hiyo Yesu anapokupitisha katika kipindi kigumu cha mlima, au inawezekana ni mlima wa mafanikio, sio wakati wa kujisifu, ni Yesu ndiye aliyeamua akukweze kwa wakati wako. Hawa waliposafiri katika mlima, katika mstari wa pili nasema, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Yesu anapowachukua hawa na kwenda nao juu ya mlima, maandiko matakatifu yananiambia akageuka sura yake na sura yake ikang'aa kama jua. Unajua kuna wakati mwingine Yesu anapotembea na sisi tunapitia uzoefu mbalimbali wa sura yake. Alitembea nao akiwa vizuri, lakini ilipofika juu Yesu akabadilika sura, sura ambayo hata mwanzo wao hawakuwahi kumuona akiwa nayo. Ninapotafakari katika safari ya maisha ya kiroho, kuna wakati pia tunapotembea katika maisha ya kiroho kuna uzoefu ambao tunaupitia. Inawezekana hata mwanzo kabla ya maisha yako haukuwahi kuupitia, unashangaa hali imebadilika. Kuna wakati unaona kabisa Mungu anajibu maombi yako katika maisha yako. Tangu ulipoongoka ulikuwa unajiona unahisi faraja ndani ya moyo wako, lakini kuna wakati unajiuliza, hivi huyu Yesu ni yule aliyeniongoa au ni mwingine? Maana mambo yamebadilika. Kuna wakati Yesu anabadilika sura hata kazini. Ulimuomba ni kweli akakupatia kazi nzuri, lakini unapotazama kazi ulio nayo unapofanya, kuna changamoto kubwa hata unajishangaa zimetoka wapi. Kuna wakati Mungu ulikuwa unamuomba na ni kweli anajibu kila unachomuomba, lakini kuna wakati unashangaa sauti yake imenyamaza kabisa. Yesu akabadilika sura. Wapendwa, katika jioni hii niwaambie, unapotembea katika safari ya imani, hata kama unapitia uzoefu wa namna yoyote, kaa katika mstari wa Mungu peke yake. Walipoona sura ya Yesu hawakukimbia na kusema mbona huyu hatukumuona hivi. Hawakusema sasa tunashuka, lakini waliendelea kudumu kuwa na yeye.
Hata kama unapopitia katika maisha fulani, katika maisha yako ya kiroho, na unahisi kama Mungu amekuacha au unahisi hali fulani ya kutoona mbele, unapoona Yesu kama amebadilika katika maisha yako ya kiroho, endelea kukaa katika miguu salama ya Kristo. Nasema, natazama wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Ndipo Petro, kwa sababu amepanda juu ya mlima, nakumbuka wanafunzi wengine waliwaacha kule chini. Petro, Yesu anapotokea Musa na Eliya kwa ajili ya kumtia moyo Yesu kwa kile ambacho Yesu alikuwa anakwenda kupitia, huyu Petro anasahau ya kwamba hapo mlimani wamepanda, lakini kule chini wamewacha wanafunzi wengine. Anasema, Bwana, ni vema sisi kuwepo mahali hapa. Tena analeta na pendekezo, anasema tena ninapendekeza kwamba tutengeneze vibanda vitatu. Ina maana kwamba tuweke makazi ya kudumu, tukae mimi na wewe na hawa kina Eliya uliokuja kukutembelea, tukae hapa. Anasahau kwamba wenzake walikuwa kule chini. Anaonyesha hali ya ubinafsi. Kuna wengine tunapopandishwa vilele vya juu vya mafanikio na Mungu, tunasahau hata watu ambao tumewaacha kule chini. Wakati fulani Mungu anapotuleta katika vilele vya juu kabisa vya utumishi, tunasahau hata wengine. Anapotuleta vilele vya juu vya mafanikio, tunasahau wengine. Petro anaonyesha hali ya ubinafsi, anatamani wakae peke yao na wale walio chini waendelee kuwa kule chini. Mahali popote ambapo Mungu amekupandisha, amekupandisha ili uwapandishe na wengine. Katika utumishi wako, katika familia yako, katika kazi yako, ili kusudi makusudi ya Mungu yatimizwe katika maisha ya wengine kupitia wewe. Petro anatamani kuendelea kukaa mahali alipo. Ndipo maandiko yanasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye, msikieni yeye. Na baada ya haya yote, ndipo wingu likatokea na sauti ya Mungu ikasikika ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Kwa hiyo kumbe process yote ya Yesu kuwatoa kutoka chini na kuwapeleka katika mlima ili mapenzi ya Mungu au makusudi ya Mungu yatimizwe katika maisha yao, ili Mungu aonekane, ili waweze kumfahamu zaidi Mungu tofauti na mwanzo walivyokuwa wanamfahamu, ili waisikie sauti ya Mungu ambayo mwanzo hawakuisikia. Na ndiyo maana Yesu aliwapandisha katika mlima na kuwapeleka katika vilele vya juu kabisa ili waisikie sauti ya Mungu. Mungu anapokupandisha katika mlima wowote, inawezekana mlima wa changamoto, inawezekana mlima wa hali ngumu, inawezekana mlima wa hali mbaya unayoipitia, Mungu anakupandisha katika mlima huo ili umtukuze Mungu kupitia hiyo changamoto. Mungu anapokupandisha katika mlima wa vilele vya mafanikio, anakupandisha ili kupitia mafanikio yako usikie sauti ya Mungu ambayo imekubariki. Jioni hii ya leo, kama nawe ni hitaji lako, unatamani Mungu, inawezekana unapitia katika milima mbalimbali, milima ya mashaka, milima ya hofu, na unatamani uisikie sauti ya Mungu ikizungumza nawe. Unatamani kusikia sauti ya Mungu ikizungumza nawe kama jinsi ambavyo Petro na Yakobo na Yohana waliisikia sauti ya Mungu wakiwa katika juu ya mlima kabisa. Kama ni tamanio lako, unaweza kusimama nami tunapoimba wimbo ule namba 72, wimbo wetu mkuu wa mikutano hii.
Mshaji
Tutajenga juu ya mwamba. Agnes, wewe si ndo korista wetu hapa ndani? Tutajenga juu ya mwamba wa Yesu,
Mwamba wa kale,
Tutavumilia kishindo, tufani ivumapo.
Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu.
Wengine
Hujenga katika mchanga wa ulimwengu, wengine katika mawimbi ya anasa za dhambi. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Jenga nawe juu ya mwamba, msingi pekee wa kweli, tumaini lake litadumu, tumaini la Wokozi. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu.
Pastor Mtwana, karibu tupatie ombi.
Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu mfalme, muumbaji wa mbingu na nchi, kwa muda wa siku sita na siku ya saba ukatawala katika alishi yako. Jioni ya leo tuna furaha ya pekee kutukaribisha katika masaa matakatifu ya Sabato. Katika juma zima tangu siku ile ya Sabato tumeendelea kufurahi pamoja na wewe katika sikukuu hizi za vibanda. Tumeendelea kujifunza mambo makuu yanayohusu maisha yetu katika kutengeneza njia zetu. Na jioni ya leo tumepata ujumbe wa kipekee katika somo hili la kufungua Sabato. Namna ambavyo uliwachukua Petro na Yohana na Yakobo ukapanda nao katika mlima, na baada ya kupanda katika mlima wakaona mambo makubwa na ya ajabu. Somo hili limetuasa na kutuambia ya kwamba inawezekana na sisi tunapopanda katika milima ya majaribu, milima ya shida, milima ya matatizo, wakati fulani tunakuacha wewe.
Lakini inawezekana pia tunapopanda katika milima ya mafanikio tunawasahau wenzetu. Tusaidie Mungu wetu wa mbinguni tuweze kukutukuza wewe hata katika majaribu na katika shida, kukuinua wewe hata katika mafanikio, tusikusahau. Jioni pia Mungu wetu wa mbinguni, kwa kuwa tayari tumeingia katika masaa matakatifu ya Sabato, unapoendelea kubariki makanisa makubwa na makanisa madogo, dunia mzima kwa ujumla, kanisa lako pia katika makambi haya mtaa wa Kimara, endelea kutubariki. Miongoni mwetu Mungu wetu wa mbinguni, yawezekana kuna watu wana shida na matatizo mbalimbali ya kimwili, lakini kwa kuwa wamekuja kwako kama ulivyoahidi ya kwamba yoyote ajaye kwako hautamtupa, yoyote ajaye kwako hautamwacha. Baba, ahadi hii itimie ndani ya maisha yetu, ili tunapoingia katika masaa haya ya Sabato tuwe tumetakaswa, tuwe tumewekwa huru dhidi ya dhambi, tufurahie Sabato yako takatifu. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tubariki sote kwa ujumla, kwa kuwa tumeomba chini ya baraka na neema zako, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Mungu awabariki.